بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر ثم أما بعد. Mbele yangu nina kirisala kidogo ambacho ni tungo ya Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, Allah azza wa jalla amrahamu. Ni kirisala takriban chenye kurasa 19, lakini kinazungumzia suala nyeti na suala muhimu katika masala ambayo yanahusiana na ibada ya as-salah. Anwani ya risala hii ni sujudu sahwi. Sujudu sahwi kwa maana sijida ya kusahau. Na tunapoizungumzia sijida ya kusahau ni sijida ambayo inajulikana, lakini tukieleza kama walivyoeleza wanachuoni, wanasema maana ya sijida ya kusahau ibaratun an sajdatayn yasjuduhuma almusalli, ni sijida mbili ambazo anazisujudu yule mwenye kuswali, lijabri alkhalal alhasil fi salatihi min ajli sahwi, kwa ajili ya kuziba yale mapungufu yaliyotokea katika swala yake kwa sababu ya kusahau. Ni sijida mbili anazozisujudu mwenye kuswali mwisho wa swala yake kwa ajili ya kuziba na kufidia yale mapungufu yaliyotokea ndani ya sala yake kwa ajili ya kusahau. Kwa hiyo biidhnillahi taala leo tutamega kidogo kwenye hiki kitabu, na kesho vile vile insha Allahu taala tumege kidogo ili tuwe tumemaliza. Haya ni masala ya kifiqhi, kwa hiyo anahitajia umakini, na umuhimu wake unakuja kwa sababu unaposahau na kukosea ndani ya swala huna muda wa kuvunja hiyo swala alafu utafute mtu wa kumuuliza kwamba bana, nimeacha tahiyatu ya kwanza, hebu niambie nafanyaje? Kwa hiyo uelezwe, alafu rudi ndani ya swala ili uendelee. Sio hivyo. Kwenye swala unapoharibu, ina maana ndani kwa ndani unatakiwa utengeneze. Kwa hiyo kama ni fatwa ni baada ya swala, nimefanya hivi na hivi, imekaaje? Kwa hiyo ili tusiharibu swala zetu tukafanya mambo ndivyo sivyo, tumeona tukumbushane hili suala adhim la sijda ya kusahau. Inasujudiwa wakati gani? Je, ni kabla ya salamu au baada ya salamu? Na sababu zake kwa mapana zaidi ni zipi? Lakini vile vile ikiwezekana, nini kinasemwa kwa yule ambaye atasujudu hiyo sijda ya kusahau? Anasema Sheikh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, nikimnukuu baadhi ya maeneo, wa asbabuhu thalatha, sababu za sujudu sahwi, sijida ya kusahau ni tatu. Ya kwanza aziada, kwa maana kuzidisha katika sala, طبعا itakuja mifano. Sababu ya pili an-naqsu, ni kupunguza kwenye sala, na mifano itakuja. Sababu ya tatu ashak, ni kuwa na shaka na wasiwasi katika sala. Maelezo pia yatakuja, lakini kwa maana labda umesimama kwenye rakaa ya tatu ukawa una wasiwasi, hii ni ya tatu au ndo ya nne namalizia. Kwa hiyo lazima patatokea hapa sintofahamu. Inawezekana mwisho wa siku ukaazimia kwamba ni ya tatu au ukaazimia kwamba ni ya nne. Kwa hiyo kupatikana tu ule wasiwasi ni sababu katika sababu za kusujudu sijda ya kusahau. Kwa hiyo sababu ni tatu: aziada, kuzidisha katika sala, wanaqsu, na kupunguza, washaku, na kutia wasiwasi. Tuanze na hii sababu ya kwanza ambayo ni aziada, kuzidisha. Anayeswali inawezekana akazidisha kisimamo, akazidisha kikao, Akazidisha rukuu, akazidisha sijda au akazidisha kingine. Tunachotakiwa tujue, ikiwa mtu atazidisha kitu kwa maksudi, ikiwa mtu atazidisha kitu kwa makusudi, kwa maana unaswali salatul fajri ina rakaa mbili, rakaa mbili zimemalizika, unatakiwa ukae tahiyatu ili utoe salamu, lakini wewe kwa maksudi ukazidisha qiyam, kwa maana ukasimama kwa ajili ya rakaa ya ngapi? Rakaa ya tatu. Unajifanya mcha Mungu sana, unaona rakaa mbili hazitoshi, wacha upige tatu. Siku hiyo umeamka, umechangamka, umefanya maksudi, hii sala yako ni batil, kwa sababu hakuna sala ya alfajiri ya rakaa tatu. Kwa hiyo huu ni mfano wa kuzidisha qiyamu amdan. Atakayefanya hivyo sala yake imebatilika. Lakini atakayezidisha chochote kwa maksudi, kwa maana anajua kwamba hiki hakimo, lakini akaamua afanye, sala hiyo inakuwa ni sala batili. Lakini lau atazidisha mtu katika sala kwa kusahau, lau mtu atazidisha kwa kusahau alafu wasikumbuke isipokuwa mwisho wa sala, asikumbuke isipokuwa mwisho wa sala, anachotakiwa huko mwisho wa sala ni kusujudu sijida mbili na sala yake ni sahihi. Ikiwa mtu atazidisha akiwa bado anaendelea na sala, hajafika mwisho, atatakiwa arudi ile sehemu sahihi, arudi sehemu sahihi, na sala yake itakuwa ni sala sahihi, na atasujudu sijida mbili baada ya kumaliza sala. Nitoe mfano ili nieleweke katika yote haya. Mfano, mtu ameswali swala ya dhuhuri 5 rakaat, ameswali rakaa tano na amekuja kukumbuka kwamba ni rakaa tano, ameshakaa tahiyatu kwenye hiyo rakaa ya tano. Yani badala ya kuwa akae tahiyatu kwenye rakaa ya nne akasahau, akainuka akaiswali rakaa ya tano mpaka ikamalizika. Amekaa kwenye tahiyatu ya rakaa ya tano ndio anakumbuka, ala, hii mbona ya tano? Pale kinachofanyika sio kwamba anaghairisha swala nzima. Maana mtu anaweza akachanganyikiwa, kama nimeswali tano sasa inakuwaje? Hizi tano zote zinakuwa batili, naanza tena moja. Huwa rakaa hazibatiliki. Kama zile tano umeswali ukibatilisha ili uswali nne za kujitegemea, hizo zinaitwa rakaa tisa, ndio umezidi kuharibu. Kwa hiyo unapobaini umekaa tahiyatu lakini umeshaongeza, umeswali labda rakaa tano baada ya kuswali nne, au salatul maghribi umeswali rakaa nne badala ya kuswali rakaa tatu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye tahiyatu ya rakaa ya ziada ukakumbuka kwamba nimezidisha, madamu uko kwenye tahiyatu utaendelea kukamilisha ile tahiyatu, utatoa salamu, kisha utasujudu sijida mbili za kusahau. Huu ni mfano wa kwanza ambao unakumbuka baada ya kuwa kile ulichokiongeza kimeshakamilika na huna namna ya kufidia. Kwa hiyo utamalizia sala yako, utatoa salamu ya kumaliza sala, alafu utasujudu sijida mbili za kusahau, alafu utatoa tena salamu. Hii maana yake kwamba sijida mbili ambazo zinasujudiwa za kusahau kwa sababu ya kuzidisha katika sala zinasujudiwa baada ya salamu. Kwa maana unakaa tahiyatu, unatoa salamu, alafu unasujudu sijida mbili kwa takbira kama kawaida. Kama ni swala ya jamaa, imamu anatoa takbira, anasikika Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu anatoa tena salamu. Kwa hiyo zile sijida mbili ambazo utazisujudu, kama ilikuwa ni ziada ya rakaa nzima, tayari swala yako umeiweka sawa. Na kwa nini tunasujudu sijida mbili? Kwa sababu katika vitu ambavyo sheitan havipendi, itakuja katika hadithi, ni sala, lakini bil akhas kusujudu. Sababu yeye aliamrishwa na Allah azza wa jalla pamoja na malaika walioamrishwa wamsujudie Adam, fasajadu illa Iblis. Ilikuwa ni sijda tu, malaika wote wakasujudu, Ibilisi akagoma. Kwa hiyo kule kugoma kusujudu ikawa ni sababu ya yeye kufukuzwa kwenye rahma za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kinachomuumiza katika yale yanayofanywa na binadamu ni kusujudu.
Ndio maana hata unapokuwa unaisoma tu Qur'an ukapita katika aya ambayo ni aya ya kusujudu, unaposujudu, na taban kusujudu ni sunna, unaposujudu aya Ibilisi inamuuma mno, anakimbia huku anapiga kelele, anasema ole wangu binadamu ameamrishwa na Allah asujudu, akasujudu Allah atampa pepo, na mimi nimeamrishwa nisujudu nikakataa, Allah atanipa moto. Kwa hiyo kwa nini hii sijda? Bwana Mtume anasema kwa ajili ya kumgaragaza sheitani. Maana sheitani ndiye ambaye amekushawishi katika swala ukasahau, sijui ukafanyaje ukafanyaje, na yeye lengo lake akuharibie swala yako. Na kuna watu wanapoingia katika swala basi ni kama vile wamejikabidhi kwa sheitani, na hususan akiwahi takbiratul ihram ndo kamaliza, maana anasubiri tu imamu akitoa salamu na yeye anatoa salamu. Sasa watu hawa wakichelewa panakuwa na kizaazaa, si mchezo. Maki imamu katoa salamu hajui yeye kapata raka mbili au kapata raka tatu, angalau pawe na jirani ndo imamu wake atakuwa jirani yake. Sasa aone kwamba huyu tuliingia pamoja msikitini, ngoja nione anapiga ngapi. Sasa kama jirani kasahau, ndo itakuwa dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, watu hawana khushu, hawana mazingatio katika swala. Kwa hiyo ashahid, tuna sujudu hizi rakaa mbili ambazo zinaiweka sawa swala, hata kama umezidisha rakaa nzima au ukisujudu rakaa mbili mwisho wa swala, swala yako inahesabika iko sawa, kwa ajili tu ya kumtia machungu shetani, Katika sababu ili umtie machungu shetani, yeye sikakuharibia swala yako mpaka umeiswali rakaa tano baada ya rakaa nne. Kwa hiyo mwisho unasujudu rakaa mbili na unafanya sijida ambayo inamkera mno shetani. Kwa hiyo anajuta kwamba kweli nimemuongezea rakaa nzima lakini kasujudu. Siku nyingine anakaa mbali na wewe. Tayib. Huu ni mfano wa kwanza wa kuzidisha, lakini umekumbuka baada ya kuwa umefika mwisho wa kile ambacho umekizidisha. Tuje katika mfano wa pili, ni swala ya raka nne, zimemalizika raka nne, umesimama kwa ajili ya rakaa ya tano, umesoma zako suratul Fatiha, umemaliza, unataka kusoma sura nyingine, hii mbona rakaa ya tano hii? Kwa hiyo ushasimama kipande cha kutosha, lakini bado hiyo rakaa haijamalizika, uko katikati ya rakaa ambayo ni rakaa ya ziada. Hapa unachotakiwa kufanya nini? Baada ya kukumbuka ile rakaa inakufa, unarudi kwenye tahiyatu. Yani hata kama umekumbuka ukiwa kwenye rukuu au umesimama sawa sawa, kama umekumbuka hii rakaa ni rakaa ya ziada, haitakiwi, pale pale unaghairisha kile kilichobakia kwa ajili ya kumaliza hiyo rakaa, unarudi kukaa tahiyatu, kwa sababu asli baada ya rakaa ya nne ulitakiwa ukae tahiyatu, lakini kwa kusahau ukasimama. Kwa hiyo utakapokumbuka katikati ya rakaa ya tano, unatakiwa uporomoke tena chini, urudi kwenye asli, kwa maana ukae tahiyatu. Utamaliza tahiyatu yako kama kawaida, alafu utatoa salamu, utasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau baada ya salamu. Kwa nini baada ya salamu? Kwa sababu umezidisha. Ulichozidisha nini? Ni kile kiamu ambacho hakipo. Baada ya raka ya nne kinachotakiwa ni kukaa tahiyatu, wewe ukasimama hata kama kwa dakika mbili. Unapokumbuka unarudi chini, unakaa tahiyatu, unatoa salamu, unasujudu sijida mbili, alafu unatoa tena salamu. Salamu ya kawaida tu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Dalili ya haya ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla adh-dhuhra khamsa. Haya yamemtokea mtume pia. Bwana mtume aliwahi kusali swala ya dhuhuri salawatullahi wa salamuhu alayhi raka tano. Anaeleza Abdullah ibn Mas'ud. Faqila lahu, masahaba akamwambia, na taban mtume alipokuwa anazidisha au anapunguza watu hawakuwa wanamtandika subhanallah huku nyuma, sababu inawezekana akapunguza, labda imekuja ofa hiyo swala ipunguzwe, au swala ya raka nne yeye kapiga tano, labda kafanya hivyo kwa kusahau, lakini watu wakahisi labda ndio sheria imebadilika, zinatakiwa ziswaliwe tano. Kwa hiyo ilipokuwa inapotokea hali kama hii, wanasubiri baada ya swala kwamba ewe mtume wa Allah, leo adhuhuri umetupiga tano, imeshabadilishwa au umesahau? Kwa anasema labda nimesahau, tufanye hivi. Kama ambavyo utakuja mfano mwingine wa kupunguza, Aliwahi kuwasalisha rakaa mbili baada ya rakaa nne. Masahaba wakapata faza, leo imekuwaje? Sio wasafiri, tupo mjini, mbona tumepigwa mbili? Bwana mmoja anaitwa Dhulyadaini akamfuata Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulullah, aqusirati sala am nasita, swala imepunguzwa au umesahau? Kilichodhihiri ni kwamba bwana Mtume alikuwa amesahau. Kwa hiyo tubaki katika huu mfano wa ziada unaosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud, wal hadithu rawahu al-jamaa. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliswali sala ya dhuhuri khamsa rakaat, rakaa tano. Faqila lahu, watu wakamwambia, masahaba wakamwambia, baada sala azida fi sala, umetuswalisha tano kwa sababu rakaa zimezidishwa. Qala wama dhak, Mtume akauliza kwani kuna nini? Wakamwambia sallaita khamsa, sala ya dhuhuri leo umetuswalisha rakaa tano. Fasajada sajdataini ba'dama sallama, bwana Mtume akasujudu sijida mbili baada ya kuwa tayari ameshatoa salam. Katika riwaya nyingine, fathana rijlaihi wastaqbala alqiblata fasajada sajdataini thumma sallam, akakunja miguu yake kama vile anakaa tahiyatu, akaelekea qibla, akasujudu sijida mbili, kisha akatoa tena salamu. Hizi sijida mbili amezisujudu baada ya kuwa ameshatoa salamu, lakini akazisujudu akatoa tena salamu. Na huu ni mfano unaoonyesha kwamba sijida mbili kwa ajili ya kuongeza katika swala kwa kusahau zinasujudiwa baada ya salamu. Nije kwenye mfano mwingine ambao pia ni wa ziada, lakini inawezekana ukatuchanganya kidogo. Mtu kutoa salamu kabla ya kumalizika kwa sala. Salatu al-isha ina rakaa nne. Umeswali rakaa tatu ukakaa tahiyatu. Umeswali rakaa tatu ukakaa tahiyatu. Kuna moja kati ya mawili. Inawezekana ukakumbuka kwamba swala haijesha ukiwa bado uko kwenye tahiyatu. Kwa hiyo unapokumbuka cha kufanya nini? Unasimama, eh? Unakuja kwenye rakaa yako ya nne, kwa sababu ile tahiyatu ile haimo, hakuna tahiyatu baada ya rakaa ya tatu. Au inawezekana ukakumbuka baada ya kuwa umeshatoa salamu kwamba bora hizi tatu hizi. Kwa hiyo kinachotokea unasimama kwa ajili pale pale kumalizia ile rakaa moja iliyobaki. Kwa hiyo hapa ziada iko wapi? Ziada ni kwamba umekaa tahiyatu isiyokuwepo. Hapa tayari umezidisha. Hapa tayari umezidisha. Umekaa tahiyatu kwenye rakaa ya tatu. Umezidisha tahiyatu kwenye rakaa ya tatu ambayo kiasli hakuna tahiyatu kwenye rakaa ya tatu. Kwa hiyo hii tahiyatu ya rakaa ya tatu sawaan utaikaa kidogo au utaimaliza, hii tayari ni ziada, sababu umefanya kitu ambacho kwenye asli ya sala kitu hicho hakipo. Likitokea hili ikiwa ni kwa maksudi, kauli ni ile ile, sala inakuwa ni batil. Lakini ikiwa kwa kusahau ukakumbuka ukiwa uko kwenye ile tahiyatu, unatakiwa usimame ukamilishe swala, ukae tahiyatu ya mwisho, kwa maana ukimalizia ile raka moja utatoa salamu ya swala, utasujudu sijida mbili, utoe salamu ya hizo sijida mbili. Ikiwa utakumbuka baada ya swala ukiwa bado uko pale pale uliposwali, kwa maana baada ya muda mfupi, pia utasimama utaswali ile raka moja, utatoa salamu, alafu utasujudu sijida mbili, utoe tena salamu. Kuna baadhi ya watu wakitokewa na hali kama hii, swala ya raka nne kaiswali tatu, alafu akakumbuka baada ya kuwa ameshatoa salamu, anaona sijida ya kusahau inatosha. Hapana, madamu umekumbuka muda mfupi, unatakiwa usimame ukamilishe ile rakaa iliyopungua. Unaiswali moja tu, alafu utatoa salamu, unasujudu tena sijida mbili, unafanyaje? Unatoa salamu. Lakini inawezekana hii swala umeiswali leo ya rakaa tatu, umekumbuka kesho. Haya nayo pia yatokea. Umekumbuka baada ya muda kwamba mbona jana mimi ya dhuhuri niliswali tatu, na ukawa na yakini kabisa kwamba ile ya dhuhuri ya jana ni Ni rakaa tatu, ukawa na yaqini, sio mashaka kwamba ilikuwa tatu au nne. Mashaka yanayokuja baada ya kumaliza ibada, madamu hayajafikia daraja ya yaqini, haya mashaka hayafanyiwi kazi. Lakini umekumbuka labda ilikuwa ni swala ya dhuhuri, umeswali rakaa tatu, wala asiri ukakumbuka kwamba dhuhuri niliswali ngapi? Niliswali rakaa tatu. Hapo muda wa dhuhuri wenyewe ushamalizika. Hapa unachofanya nini? Unarudia swala nzima. Ukipita muda mrefu kwa sala ambayo umeiswali ikiwa na upungufu wa idadi ya rakaa, umekuja kukumbuka baada ya muda, unairudia swala nzima. Dalili ya haya ambayo tunayasema ni hadithi inayosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla bihim adh-dhuhra aw al-'asra fasallama min rak'atayn. Bwana Mtume aliwahi kuwasalisha masahaba ima swala ya dhuhuri au alasiri, baada ya rakaa nne akawasalisha rakaa mbili. Fakharaja as-sar'an min abwab al-masjid, watu wakatoka kwa haraka na Mtume pia akatoka kwenye milango ya misikiti, watu wakiwa wanasema qusirati sala, swala inaonekana leo imepunguzwa, tumeswali mbili. Waqama an-nabiy salawatullahi wa salamuhu alayhi ila khashabatin fil masjid fattaka alayha kaannahu ghadban, na bwana Mtume akatafuta kijimbao hivi msikitini akawa ameegemea kama vile kakasirika, yani hataki kusema na mtu, na yeye ndiye aliyekuwa imamu. Faqama rajulun faqala ya Rasul Allah anasita am qusirat as-salah. Mtu mmoja akamfuata Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, umesahau au swala imepunguzwa leo? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, bwana Mtume akasema lam ansa wa lam tuqassar, sijasahau na wala swala haijapunguzwa, tumeswali kamili, lakini zilikuwa ni raka mbili. Faqala ar-rajul bal qad nasit, yule bwana akamwambia hapana, ulichofanya umesahau, wewe umetuswalisha mbili. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lis-sahaba, bwana Mtume akawageukia masahaba waliokuwepo akawauliza, ahaqun ma yaqul, anachosema huyu bwana ni sahihi? Nyote mnao hakika kwamba nimewaswalisha mbili? Qalu na'am, masahaba wakasema ndio, zilikuwa mbili leo. Fataqaddama an-nabiy salawatullahi wa salamuhu alayhi fasalla ma baqiya min salatihi, bwana Mtume akasogea mbele kibula hapo akaswali zile raka mbili zilizobaki, sababu ni muda mfupi, zile raka mbili zilizobaki. Thumma sallama thumma sajada sajdataini thumma sallama, muttafaqun alayhi. Baada ya kuswali zile raka mbili zilizobaki akatoa salamu, kisha akasujudu sijida mbili, kisha akatoa tena salamu. Hii imeeleweka? Tumeleta kama mfano wa ziada ambayo ina sura ya naqs lakini ni ziada. Hapa panaweza pakaja mushkila, hususan kwa maamuma. Umeingia msikitini katika sura kama hii, yani imamu katoa salamu kabla ya swala kumalizika, labda swala ya al-isha akatoa salamu kwenye rakaa ya tatu. Wewe umeingia maamuma ukiwa umechelewa rakaa mbili, labda umepata hiyo moja ambayo kwa jamaa iliyoanza na imamu ilikuwa ni rakaa ya tatu, lakini kwako ni rakaa ya kwanza. Sasa wala huna habari kama imamu leo kavuruga, sababu umepata hiyo moja, ushapitwa na mbili huku nyuma. Na kawaida imamu anapotoa salamu, wewe uliyechelewa unasimama ili umalizie rakaa zilizokupita. Sasa imamu katoa salamu kabla ya swala yake kumalizika, ametoa salamu, wewe umesimama, maana yake mahusiano na imamu yameshakwisha hapa, kila mtu na ngamaye. Sasa wakati umesimama huku watu wanajadili jadili, mara wakasimama na wao wamalizie ile rakaa moja, na wewe kule ushajitenga. Sasa hapa utaendelea kivyako vyako au utaungana tena na imamu? Sura ya swali imeeleweka? Sheikh anasema hapa, imamuma yule ambaye hali yake ni hiyo, kachelewa, yukhayyar baina amrayn, ana khiyari ya kufanya moja kati ya vitu viwili. Kwa maana gani? Anaweza akaendelea kivyake, sababu imamu kutoa salamu ameshakata mahusiano na maamuma.
Kwa hiyo yeye inawezekana hawa wakaendelea na ile raka moja, yeye akamalizia zile zake tatu alizokuwa anadaiwa kivyake vyake huko. Kwa hiyo zikawa ni swala mbili tofauti, hii ya imamu kivyake na ile ya maamuma inaendelea kivyake. Ila tu huyu maamuma ambaye atasali peke yake, ile imamu kusimama na kuswali raka moja iliyosahaulika, yeye atatambua kwamba hapa kuna tatizo lilitokea kwenye hii swala ya imamu. Kwa hiyo atakachotakiwa kufanya na yeye mwisho wa swala pia atasujudu sijida mbili za kusahau. Kwa nini? Kwa sababu alidiriki sehemu katika swala ya jamaa, alidiriki sehemu katika swala ya jamaa hiyo raka moja, na hii swala ya jamaa ndiyo ambayo ilikuwa na figisu figisu, ikamfanya imamu asimame kukamilisha raka moja na kusujudu sijida ya kusahau. Kwa hiyo huyu ambaye kajitenga baada ya kubaini kwamba swala ya imamu ilikuwa na shida, na yeye atakapomaliza mwisho atatakiwa sujudu sijida mbili za kusahau. Kwa nini? Kwa kule kuidiriki sehemu katika swala ya jamaa, pamoja na kuwa amemaliza peke yake. Wanasema hii ni khiari ya kwanza ya kumaliza peke yake. Khiari ya pili, anaweza akaungana na imamu, yani yeye amesimama alafu huku watu wakasimama tena kwa ajili ya kukamilisha raka moja, akiwa bado yuko kwenye kisimamo, yeye atajiunga na hii jamaa, ataswali nao raka moja, watatoa salamu, alafu yeye atasimama kwa ajili ya kumalizia raka mbili labda zilizompita. Na wanasema hii ya pili ya kuungana tena na imam ndiyo aula zaidi, ijapokuwa ile ya kujitegemea nayo vile vile inafaa. Hii ni sababu ya kwanza katika sababu za kusujudu sijida ya kusahau, kwa maana aziada, kuzidisha kwenye swala. Na unapozidisha unasujudu sijida mbili baada ya salamu ya swala, na nafikiri mifano tuliyotoa inatosheleza. Tumeeleza kuzidisha, inawezekana ukazidisha sijida, inawezekana ukazidisha rukuu, inawezekana ukazidisha tahiyatu, inawezekana ukazidisha qiyamu. Utakapobaini unarudi ile sehemu ambayo ilitakiwa urudi, lakini kama hakuna tena namna ya kurudi, umekumbuka kwenye tahiyatu, utasujudu sijida mbili baada ya kutoa salamu na sala yako itakuwa sahihi. Nafikiri leo tukome hapa, sijui kama hiyo kesho kitamalizika. Tutaangalia namna ili tuanze na sababu ya pili ambayo ni kupunguza, tumalizie na sababu ya tatu ambayo ni ashak, kuwa na wasiwasi. Ni matarajio kwamba kwa hii mifano ya sababu ya kwanza ambayo ni ya ziada itakuwa imeeleweka, lakini kama haijaeleweka mlango wa maswali uko wazi, ila leo tuishie hapa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.